Nitamwomba mbunge wa viti maalum Neema aje angalau aseme yale ambayo mama umetuasa. Tunakushukuru sana kwa hayo.
Mama Chatanda oye! Zainab Shomari oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa niaba ya uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania na kamati yake ya maandalizi, naomba kuwasilisha maazimio ya UWT kama ifuatavyo. Sisi Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti wetu Mary Chatanda tuliokutana hapa siku ya leo Dodoma tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kongamano maalum la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumeazimia kama ifuatavyo. Azimio la kwanza, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa sita wa Chama cha Mapinduzi. Azimio la pili, kutokana na kazi kubwa na nzuri anazozifanya, sisi wanawake wa Tanzania tutamsemea, tutampigania na tutampambania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake, na tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024-2025. Azimio la tatu, kwa kutambua kuwa wanawake ndio nguzo ya familia, tutatimiza wajibu wetu katika malezi, makuzi, ustawi na maendeleo ya watoto na familia, ikiwemo kuhakikisha tunadumisha maadili, desturi na tamaduni chanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Azimio la nne, tutafanya uchambuzi na ufuatiliaji wa bajeti ya serikali hususan kwenye maeneo yanayolenga kuwainua wanawake na watoto. Azimio la tano, tukitambua dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwapa nafasi za uongozi kwa sisi wanawake, tunaahidi tutajitokeza kwa wingi kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Azimio la sita, tutakuwa mstari wa mbele kuwatafuta, kuwashawishi, kuwalea, kuwajengea uwezo mabinti na wanawake kugombea na kuwainua katika nafasi za uongozi. Azimio la saba, tutapinga vikali aina zote za ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto hapa Tanzania. Kauli mbiu yetu UWT imara, jeshi la mama, kazi iendelee. Azimio hili limetolewa kwa niaba ya uongozi chini ya mwenyekiti wetu wa UWT, mjumbe wa kamati kuu Mary Pius Chatanda, leo tarehe 9 Disemba hapa Dodoma. Asanteni.